Watu ambao wamebahatika kufanya kazi na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Niko na Profesa Costa Mahalu, huyu alikuwepo balozi wa Tanzania nchini Italy kipindi cha Benjamin Mkapa akiwa madarakani. Tuko hapa na Costa Mahalu. Kwanza pole kwa msiba.
Asante na wewe pia, ni msiba wetu wote.
Wewe ni mmoja wa watu ambao wamebahatika kufanya kazi na Mzee Mkapa.
Ndio.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na maisha ya Mzee Mkapa?
Ni kwa kifupi tu ni kwamba Mzee Mkapa amekuwa akijaribu sana kuinua elimu ya juu. Licha kuwa balozi wake, lakini kabla hapo mimi nilikuwa ni mkurugenzi wa elimu ya juu, yeye akiwa waziri wa Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Elimu ya Juu. Alipoingia wizarani kulikuwa kuna sera ya uchangiaji wa gharama za elimu ya juu. Na katika kuongea naye na kutuongoza asema kwamba sera hii tukianza kuitekeleza ni wanafunzi wachache sana watakuja vyuo vikuu, lakini wanafunzi au watoto wa maskini wasingeweza kuja pale. Asema basi jaribuni kukaa na kuangalia jinsi gani tunaweza tukamsaidia huyo mwanafunzi ambaye hatakuwa na uwezo, wazazi wake hatakuwa na uwezo wa kuchangia gharama za elimu ya juu. Kwa hiyo tukaanzisha sera ya elimu ya juu. Lakini vile vile alikuwa na hili wazo tu kwamba kila mwaka kulikuwa kuna wanafunzi wengi ambao wanafaulu kwenda kupata elimu ya juu kwenye vyuo vikuu viwili wakati huo. Akasema kuna wengi ambao wanakuwa hawawezi kupata udahili kwa kuwa kuna vyuo vikuu viwili tu, sasa wanabaki hivi hivi. Kwa hiyo ikawa kuna ulazima wa kuangalia uwezekano wa kuanzisha vyuo vikuu binafsi. Kwa hiyo tukaja tukaanzisha vyuo vikuu binafsi. Kwa hiyo yeye ni muasisi wa vyuo vikuu binafsi hapa nchini. Na wakati tulipokuwa tukitengeneza vyuo vikuu binafsi, alikuja na proposal kwamba basi tuwe na Student Loans Board, bodi ya mikopo kwa wanafunzi, ili iweze kuwasaidia watoto wanatoka kwenye familia ambazo hazina uwezo wa kuwasomesha. Kwa hiyo bodi ikakubalika, sera mpya ya elimu ilipokuja ikawa imekubalika vyuo vikuu binafsi na uundaji wa bodi ya mikopo. Kwa hiyo kwa vitu hivyo kwa kweli wengi watamkumbuka kwamba ni waziri au ni mtu au ni rais ambaye alikuwa ametia maanani sana swala la uendelezaji wa elimu ya juu kwa wote. Alikuwa na wasiwasi kwamba tusije tukawa tunawapa wachache tu, unajenga tabaka.
Kifo cha Mzee Mkapa kinatufundisha nini?
Kwanza nilivyoona umati wa watu walikuja hapa kinatufundisha kwamba tunaishi ulimwenguni, lakini siku zote tuwe watu wema, tuwe wa kweli, tuwe wa wazi, tuwe watu ambao kama tunavyoambiwa tunampenda jirani yako. Lakini kwangu mimi kama mcha Mungu, ni mcha Mungu, kinanifundisha kwamba tuishi upendo wa Kristo. Kama kuishi upendo wa Kristo, tungekuwa na watu wengi leo wamekuja kumsindikiza hapa.
Okay. Mara yako ya mwisho kuongea na Mzee Mkapa ilikuwa lini?
Tulikuwa kama miezi miwili iliyopita, lakini tulikuwa tumeahidiana tukutane naye kesho.
Kama angekuwa anaweza kukusikia sasa hivi, neno lako ambalo ungependa kumwambia ni nini Mzee Mkapa?
Tulikuwa tukizungumza mara nyingi ni swala la alichokuwa akidhani, akihisi au akiona ni ubaguzi kati ya vyuo vikuu vya serikali na vyuo vikuu binafsi. Kwa hiyo tulikuwa tukutana tuangalie, kwa mfano anasema kwamba kuna senate za vyuo vikuu ambavyo ni bodi muhimu kwenye chuo kikuu na ina uhuru wake. Hasa alikuwa na wasiwasi na anaona kama kwamba hizo senate zilikuwa haziheshimiwi. Yeye alipokuwa waziri wa elimu ya juu alikuwa akiheshimu sana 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 mitizamo na mtizamo wa senate na chochote kile ambacho kilikuwa kimetoka senate. Kwa kuwa sheria za wakati ule zilikuwa haziruhusu decisions za senate kuwa challenge na mtu yeyote yule. Hata mahakama ilikuwa inaweza kuzipeleka.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania, tumuenzi vipi Mzee Mkapa?
Ni baba wa taifa, tumuenzi kama baba wa taifa. Amekuja na mtazamo tofauti. Baba wa taifa tuletea misingi fulani fulani, lakini amekuja na msingi kwamba tuendeleze baba wa taifa, lakini tupanue uchumi zaidi, uchumi ambao utakuwa ni wa haki na huru, na uchumi ambao kwa kweli utatendeka bila mambo mengine ya chini chini, kwa mfano masuala ya rushwa, masuala ya kukwepa kodi na vitu vingine vyote vile. Kwa hiyo amekuwa muasisi ya ukweli na uwazi katika biashara zetu, katika shughuli zetu zote.
Nashukuru sana.
Ambacho utamkumbuka nacho?
Mimi nafahamu nataka kusema fine.
Utamkumbuka na nini?
Alinikomboa na gereza. Basi.
Hicho ndio kumbukumbu yako kwa Mzee Mkapa.
Maana yake ningelifungwa licha kwamba mimi sikuwa mkosefu, ningefungwa.
Baada ya kukomboa ulijisikia vipi? Ulijisikia vipi?
Nilikuwa kanisani kumshukuru Mwenyezi Mungu.